Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mshale wa Matumaini, novela ambayo imeandikwa na mwandishi John Habwe. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu tufanye uchambuzi sura ya pili. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, tuangazie matukio yalivyopangwa katika sura hii ya pili. Msimulizi anasema kwamba walikuwa wakiishi Kisamale, na anasema kwamba alizaliwa ama anasema nilizaliwa hapo nikakulia hapo hadi kujiunga na shule ya msingi. Undogoni nilikuwa nikitangamana na kila mtu bila kuwa na ubaguzi wa kibari wala kikabila. Wakati huo niliamini kwamba binadamu wote tulikuwa sawa. Na anasema kwamba muda ukawa umesonga huku tukiendelea na shughuli zetu. Uvumi wa vurugu ulitulia kwa muda na maisha yakarejea hali yake ya kawaida. Ni jambo ambalo huyu Zingo anasimulia kwamba alizaliwa Kisamale na aka kwamba anaishi maeneo hayo. Msimulizi Mazingo anasema kwamba alikuwa na marafiki Walanga na Waremba. Anasema nilishukuru sana, nilikuwa na marafiki Walanga na Waremba, sikutaka kukosana nao. Ningekosana nao ningecheza mpira na nani? Shuleni ningesoma vipi bila marafiki? Sikutaka mzozo baina yetu. Nilishukuru kuona kuwa amani ilirejea na watu waliendelea na shughuli zao za kawaida. Wakristo walienda makanisani na Waislamu wakaenda misikitini. Wanasiasa walifanya siasa zao na wakulima wakapanda mashambani mwao. Kwa hivyo ni jambo ambalo anaelezea hapo kwamba huyu Zingo alikuwa na marafiki Walanga na Waremba. Anasema kwamba ingekuwa ni hasara kubwa sana iwapo angekuwa na uhasama na hawa marafiki zake. Jua lilichomoza mashariki na kutua magharibi. Uvumi ulibisha kwa kishindo, na anasema kwamba kuku waliotaga mayai waliyatamia na kuagua, na wakunadi sala katika misikiti walinadi, ndege wa mwituni waliimba, upepo ama pepo za kusi ama upepo wa kusi ulivuma, jua liliwaka na mvua kunyesha, watu walizaliwa na wengine wakafa, maji ya bahari yalijaa na kupwa, siku zilisonga kama kawaida. Kulingana na maelezo yake hapo kwamba uvumi ukawa unaendelea, lakini tunaona kwamba mambo yakawa yanafanyika katika hali ya ukawaida sana. Hivyo basi mwandishi hapa anaonyesha kwamba kulikuwa na dhana ya matumaini, kwa sababu hata ingawa kulikuwa na uvumi, tunagundua kwamba mambo yanaendelea kama kawaida, lakini hatujui itakuwaje. Anasema ninapendekeza mhamie Azania. Huyu ni huyu Kadurenge anashauri jamii yake, anasema mhamie Azania au Jamhuri ya Demokrasia ya Tereke. Anasema sioni haja ya kuwa na wasiwasi namna hii, habari hizi zitapita kama zilivyopita zile za awali. Huyu ni Zahara anamwambia kwamba usijali tu, wewe unaniambia tuhamia Azania ama Jamhuri ya Demokrasia ya Tereke, sioni haja ya kufanya hivyo. Kwa hivyo ni huyu Zahara anamwambia mumewe, lakini anasema laiti angetambua mapema ukweli wa maneno ya baba na kuyatilia maanani, mambo hayangetumbukia nyongo kama yalivyotokea. Sasa ni huyu Zingo anasema laiti huyu mamake angefahamu uzito wa mazungumzo waliokuwa nayo ama jambo ambalo aliloambiwa na huyu Kadurenge kwamba waondoke, laiti angalijua angelifanya hivyo ili basi machafuko ama mapigano ya ukabila kati ya Walanga na Waremba basi haungetokea. Kwa hivyo anasema laiti angalijua hilo aweze kuhamia Azania au Jamhuri ya Demokrasia ya Tereke, ahamie mapema. Mwandishi ama si mwandishi, samahani, ni msimulizi anasema baba alitoweka nyumbani, tusiwahi kumuona tena maishani. Anasema simu tamba yake ilikuwa haipatikani kila tulipompigia.
Tulipouliza marafiki zake wa shuleni alikofunza ama alikofunzia, hakuna aliyetupa habari za kutusaidia kumpata. Hakuna aliyejua mahali alipokuwa. Baba yangu licha ya mama yangu kumtafuta kila mahali, hatukumuona. Tulipiga ripoti katika vituo vya polisi kusaidia ama kutusaidia kutafuta, lakini juhudi zote zilikuwa sawa na bure. Tulikata tamaa kuendelea kumtafuta mtu asiyepatikana. Huyu Kadurenge anapotea na huyu Zahara na Zingo wanamtafuta, lakini haiwezekani. Lakini vita vya kikabila vilizuka huku msimulizi ama Zingo na mamake wakijifungia kwa nyumba. Anasema watu walipigana, na anasema damu zikamwagika kama maji. Watu wengi walikufa na wengi waliobahatika kupona waliachwa na vilema vya kudumu. Ni maelezo ya kuliza. Ninapoeleza kisa hiki inanigharimu ujasiri mwingi, japo ninavumilia ili watu wapate mwanga wa umuhimu wa amani na utangamano baina ya jamii mbalimbali. Anasema mimi na mama yangu tuliponea kwa tundu la sindano. Sasa anasema yeye na mamake waliponea katika tundu la sindano. Nasema siku hiyo tulikuwa tumejifungia ndani ya nyumba yetu, hatukuwahi kutoka nje katu, kwa kuwa nyumba yetu ilikuwa ya kisasa. Mahitaji yote muhimu yalikuwemo, maji safi ya kunywa, choo na chakula ambavyo vingetustahili ama vingetustiri kipindi hicho. Kwa hivyo anaelezea hapo vile waliweza kuponea katika tundu la sindano hapo, kidogo angeweza kupatwa na mauko. Tulikuwa tumekata shauri kutorokea mahali popote ambako tungepata amani, na anasema kwamba alfajiri mbichi siku iliyofuata tulikuwa tumekata shauri kutokea mahali kokote ama kutorokea mahali popote ambako tungepata usalama. Ilikuwa na wasiwasi mwingi sana. Sasa ni huyu msimulizi anasema sikujua nichukue nini niache nini. Niliuangalia mpira wangu, lakini ningeuchukua ningecheza katika uwanja gani? Nilimwangalia mbwa wangu, alikuwa akiniangalia kwa huruma nyingi. Nilimwonea imani. Paka wetu pia hakusazwa katika kadhia ile ya majonzi, naye alitamani auni kutoka kwetu, lakini auni toke wapi? Sikujua nimchukue yupi nimwache yupi hapo. Sasa anashangaa atachukua nini na ataacha nini. Sasa hapo anaelezea. Lakini macho yangu yaliangukia kitabu cha John Kimale chenye anwani Mshale wa Matumaini hapo. Kwa hivyo anasema kwamba macho yangu hatimaye yaliangukia katika kitabu cha John Kimale chenye anwani Mshale wa Matumaini. Nilikuwa nimekipekua pekua kurasa chache juzi. Niliamua kukichukua na kukiingiza ndani ya begi langu la mgongoni. Nilibaki kuwa liwazo tosha katika kipindi kile cha dhiki. Mara moja ama mara yangu ya kwanza kukisoma kilinivutia sana. Na anasema kwamba anakumbuka mambo kitabu hicho kilikuwa kimeandika kwamba kila mwanadamu anao uwezo wa kufanikisha ndoto yake ikiwa atajiamini katika chochote afanyacho. Ufanisi wa mtu yeyote unatokana na mtu mwenyewe, wala si juhudi za watu wengine wanao mzunguka. Kwa hivyo hapo anaelezea kwamba alichukua kitabu cha John Kimale chenye anwani Mshale wa Matumaini kwa sababu kilikuwa kinampa mambo mengi kuhusu maisha. Lakini tunaona mamake anamuita Zingo, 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 toka mara moja tuondoke, wewe huoni hatari? Akasema toka mara moja. Anaamua kwamba anaharakisha. Kwa hivyo ilikuwa yapita kitu saa 10 asubuhi. Nilitoka nyumbani kama mwizi, sikuwa na viatu miguuni kutokana na taharuki. Potelea mbali, nilitoka navyo mkononi, moyo ulinidunda ndu ndu ndu. Kwa hivyo anaelezea. Lakini Zingo anasema kwamba walishika njia kuelekea barabara kuu, na tunaona njiani, anasema tulipatana na milolongo ya watu ambao walikuwa wakitoroka kama sisi. Tulikuwa radhi kuitoroka nchi yetu, nchi kipenzi chetu iliyokuwa na milima na mito ya kuvutia. Macho yangu yaliangalia umati wa watu waliokuwa wamebeba vitu migongoni na vichwani. Kuna waliobeba masanduku, kuna waliobeba magodoro, kuna pia waliobeba mablanketi, lakini pia kuna wale ambao walikuwa wamebeba mitungi na karai za plastiki. Na anasema mradi kila mtu alibeba alichoweza kubeba. Alisema kwamba huyu Zingo anasema nilitembea nyuma ya mama yangu, sikutaka kumpoteza katika halaiki ya watu. Kwa hivyo anasimulia hapo. Lakini Zingo anasema kwamba walishika njia kuelekea barabara kuu kwa sababu hakukuwa na mahali kwingine kwa kuelekea. Lazima agharabu angefuata hao watu waelekee kule ambako walidhani watapata usalama. Wakimbizi walikuwa wengi ajabu. Tunaona kwamba kulikuwa na wanawake, kulikuwa na watoto na pia wanawake walibeba watoto migongoni, na tunaona pia walikuwepo wakongwe, mashaibu na ajuza. Wapo walioshindwa kutembea, lakini wakajikaza kunusuru roho zao katika vita vile vikali. Kila mtu alishika roho yake mkononi, kila mtu alitaka kuiokoa. Sote tulikuwa tukielekea mpakani Gera. Kwa hivyo tumefahamu kwamba huyu Zingo, mamake na wengine wamo shughuli za kuelekea katika mpakani Gera. Hapo ndipo wataweza kupata amani. Na anasema sauti za bunduki zilisikika zikialika hapa na pale. Sauti hizo pamoja na sauti za kite za wahasiriwa zilinitia wasiwasi mwingi. Miili ya wafu ilikuwa imetapakaa hapa na pale, ungedhani walikuwa kuku waliojifia kwa ugonjwa hatari wa kideri. Sasa anasimulia hapo. Lakini safari ilikuwa ya mvua ya manyunyu manyunyu, inamaanisha kwamba wakati huo kulikuwa kunanyesha. Nasema kwamba hilo ilifanya miili yetu kuzizima kwa baridi, kwa kuwa hatungeweza kusubiri mvua ipuse. Ile hali hatari ilitutumbulia macho. Barabara iliyojaa tope ilifanya safari kuwa ngumu kupitiliza. Hata hivyo, licha ya dhiki tulizopitia, hatukuvunjika moyo wala kusimama. Msimulizi anasema tulijikaza. Kwa hivyo ni katika hali ya kuhakikisha kwamba wanafika mpakani Gera. Basi sura ya kwanza msikilizaji wangu tumeweza kuikamilisha na kuomba ujiunge nami katika sura ya tatu. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asante. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.